Rukia. Rukia.
Anunua umeme, anunua umeme, anunua umeme.
Rukia.
Kaza kulazimisha bwana.
Umeanza.
Amenunua wanaume wenzie.
Embu amka watu tuongee kitu.
Musa, Musa.
Amka hapo picha picha yako umeangalia
Hebu muda wote acha hasira bwana. Muda wote una hasira za nini? Muda wote hasira za nini? Eh? Hebu amka bwana tuongee kitu bwana.
Ah.
Amka tuongee kitu.
Kitu eh? Kitu eh?
Amka bwana, hebu acha mambo yako bwana. Usiku wote unataka kupiga kelele vipi? Unasikia?
Mm?
Unajua wewe hauelewi kitu kimoja. Kibinadamu makosa ni kawaida. Na lazima watu tukosane. Sawa?
Mhm.
Ila kikubwa ni kwamba kuangalia ili kosa lina uzito kiasi gani, kwa sababu hakuna kosa lisilosameheka. Kama mtu tu anaua, lakini Mungu anamsamehe. Mimi vikosa vidogo hivyo unashindwa kunisamehe?
Ah. Kwa hiyo kile kikosa kidogo, kikosa kile kidogo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Unajua vitu kama message, vitu kama message.
Mhm. Mhm.
Unajua watu wengi sasa wanatumia simu, sawa?
Mhm.
Vitu kama message kukuta kwenye simu ya mume wako ni kitu tu cha kawaida.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Lakini tu inatakiwa uangalie mume wako anarudi nyumbani kwa wakati. Kwa mfano, mwanamke akinitumia mimi message au akiniomba mimi pesa, sio kitu kibaya. Sawa, kwa sababu unajua mimi kwanza ni Muislamu. Ushaona? Na sheria ya dini yangu naweza nikaoa hata wake wanne. Sawa Rukia? Kwa hiyo hata hapa yenyewe nipo na wewe sio kwa sababu nini, ni kwa sababu bado kipato changu hakijakaa vizuri, lakini mambo yakikaa vizuri naweza nikaongeza mtu mwingine. Ila kuhusiana na message naomba unisamehe. Tuwe kama kawaida, tuishi vizuri mke wangu.
Yaani issue iko hivi. Chochote utakachoongea kinaingilia huku, kinatokea huku, au kinaingilia huku, kinatokea huku. Swala ni hili, msimamo wangu uko pale pale. Yaani wewe hayo unayoongea yote, najua unachokitaka ni nini, ila kwangu mandhari umenikosea mimi, utabaki kusimamia pale pale ninapotaka mimi.
Yaani sio kwamba mimi napinga mawazo yako. Sawa eh? Lakini mimi wewe adhabu ulionipa mwezi mmoja unajua ni mwingi sana. Sawa? Siku 30. Kweli siku 30 nalala hivi. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa, kweli nimekukosea. Lakini sasa mbona kosa ni la kawaida? Sasa umekuta message tu. Sasa message tu labda ka wrong number mtu. Message kweli kitu kikubwa cha kunifanyia mimi kuni.
Nasema hivi, awe ka wrong number, awe kafanya makusudi, awe kataka, awe wewe umetaka, vyovyote itakapokuwa whatever. Ila tena nimekupa issue ndogo tu ya mwezi mmoja, ilibidi hata nikufanyie miezi mitatu au minne.
Basi sawa, mimi hapa cha kufanya kwa sababu pale kazini sasa hivi naingia mchana, basi itabidi niombe nibadilishiwe niingie usiku mwezi mzima. Kwa sababu wakati mimi naingia kazini usiku, wewe unalala mwenyewe. Mimi nikirudi asubuhi, wewe utakuwa unafanya kazi zingine za kupika nini, mimi nitakuwa nalala mchana.
Eti eti nini?
Itakuwa vizuri tu.
Subiri kwanza.
Yaani kwamba nataka nikabadilishe shift kwa sababu sasa hizi naingia mchana, kwa hiyo nataka nikaombe kule ili niingie usiku. Kwa hiyo muda wa kulala niwe nalala kazini. Niwe nafanya kazi mpaka asubuhi. Kwa hiyo asubuhi ndio nakuja kulala.
Ane subiri hapo hapo. Yaani si ndio uende kazini ukamwambie bosi akubadilishie shift.
Ndio.
Baada ya kuingia saizi ya asubuhi unapoingiaga, uingie usiku.
Nikiwa usiku sinalala, yani asubuhi nikirudi nakuja kulala. Ila usiku nafanya kazi, kwa hiyo ili nisilale na wewe. Mpaka mwezi mmoja ukiisha, mbona safi?
Nisikilize. Nisikilize. Hatujafikia huko.
Yaani nikwambie kitu kimoja.
Nisikilize mume wangu.
Mimi siwezi kulala na wewe hivi mwezi mzima, siwezi. Bora nilale kazini.
Nisikilize sasa. Nisikilize. Hilo wazo ulilolitoa.
Mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali tena kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kweli nimekukosea, lakini nimekuomba msamaha, umenikatalia. Inatakiwa nikalale kazini. Na mimi
Mimi kwa msamaha mimi kwa msamaha mimi nishakubali.
lazima siwezi, na lazima nalala kazini mwezi mzima.
Mimi nishakubali. Mimi nishakubaliana na wewe.
Na mimi nimekubaliana na wewe tutalala hivi. Mimi nalala kazini, tutaenda kulala kazini.
Nisikilize sasa mume wangu. Nisikilize. Tunalala wote huku huku mume wangu.
Mimi ninaona ni bora nikuulizishe wewe kwa sababu natakiwa adhabu yako nizingatie.
Mimi adhabu nishagairi.
Ugaidi kwa nini wakati adhabu umeshaiamua?
Hebu simamia msimamo wako huo. Usiwe mwanamke wa ajabu ajabu, unakuja unatoka kwenye msimamo. Mwezi mmoja mimi nitalala kazini usiku. Basi.